Katika jitihada za kutoa matumaini na kukuza ndoto za mayatima, serikali ya kaunti ya Mandera imezindua mradi wa kipekee wa kuwafadhili mayatima. Mradi huo wa thamani ya kima cha shilingi milioni 12 utawanufaisha mayatima zaidi ya 250 katika kituo cha Kiislamu cha Mandera. Ufadhili huu unalenga kuboresha elimu yao, afya na maisha yao katika kituo hicho. Gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif akizindua mpango huo wa mayatima hao amesema kwamba kaunti ya Mandera itaendelea kuwasaidia zaidi mayatima wote.
Tufungue dispensary at least kanyumba kidogo na nurse ambayo wanaangalia hawa.
Sawa, vijana waangalie washike vizuri. Sawa, thank you, thank you. Mashallah.
County government, kazi yetu, orphanage is one of our default function. That's why we decided to support, and we have been supporting it for the last 11 years since the onset of devolution. Started it from a grant of 1.2 million per year. Currently, and last year and this year, we are able to upscale from 1.2 million to 12 million per year.
Ukishika yatima ama mjane mkono, Mungu atakubariki, kwa sababu hawana mtu mwingine wa kuwashika mkono isipokuwa wewe ambao umeketi hapo, wewe ambaye unaniangalia, wewe ambaye unanisikiza. Sisi sote tushikane mkono, tuwasaidie mayatima pamoja na wajane, tusiwadhulumu tafadhali, sote tukiwa hapa, na tusiwaachie tu jukumu hili la kusaidia mayatima kwa governor peke yake ama deputy governor ama county government ama serikali. Sisi sote tuko na jukumu la kuwasaidia hawa ambao nimewataja, ambao hawana, labda wako na mapungufu kidogo.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na gavana